Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Akubali kwamba mwisho wake sasa hivi tayari.
Nyange.
Yeah.
Kwa hiyo Mondi sasa hivi hawezi kumshtua mtu wa aina yoyote kwenye game.
Ah, kwenye mziki sasa hivi Mondi hawezi kumshtua mtu yoyote. Wewe unaenda India kwenda kufanya show, unasema umeenda kufanya show India. India unaelewa kuchikuchi tu huko. Mambo akamwambia anaelewa nani? Mbagala anaelewa nani? Yaani kuna vitu vingine ujue sawa kweli lazima tutofautishe. Wewe uende India, ukaimbe nenda kamwambie, ah wewe hakuna kitu kama hicho.
Sasa hivi ni legend alitoa yuko nyuma.
Ah, amebaki kwa legend tu Diamond sasa hivi basi tena Kushnei.
Hamna kitu.
Kushnei hamna kitu sasa hivi.
Nyange huyu.
Mzee Nyange sasa hivi hamna kitu sasa hivi.
Alisema yeye ndio msanii namba moja.
Anajiaminisha. Hata mimi nikitaka kujiaminisha kwamba mimi bora zaidi kuliko fulani ndio jinsi. Yaani ukitaka kujiaminisha wewe bora zaidi, kuna sehemu unakosea kwa sababu hamna mtu ambaye bora zaidi. Sawa? Kuna vitu vile kutofautiana. Yaani wewe unasema kwamba mimi najua zaidi. Yaani ukijiona unajua zaidi, kuna sehemu unakosea.
Alisema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye hataki kushindana na wasanii wa nyumbani hapa, anataka kushindana na wasanii wa nje.
Sasa wasanii wa nje wenyewe wanamjua. Kwa sababu kuna ile kushindana na msanii wa nje, unaweza ukaamua tu kwamba mimi nataka nikamchukue Rick Ross, tayari kashapotea nifanye naye kazi. Sasa umeenda kushindana naye kweli kabisa, yani tukae kabisa hapa na hapa kuna Burna Boy, hapa kuna Burna Boy, hapa kuna Wizkid. Alafu unamweka na Diamond, kweli kuna battle kweli hapo jamani? Au tunataka tuanze kwenda kuwatafuta watu wa Tandale huko ndo wakatupigie makelele. Tuanze kugawa tiketi za bure wakapige pige makelele. Hamna kitu kama hicho jamani. Tuache huo unafiki wa hivyo, tuache huo ushabiki wa hivyo. Kweli kafanya mziki kivyake, kapambana kivyake, sawa, lakini huwezi kusema kwamba sasa hivi mkamfananisha na Burna Boy. Wewe useme Afrika uje kumfananisha na Burna Boy, Wizkid. Jamani, mnajua mafanikio ya hawa watu? Unajua mafanikio ya Davido kwenye mziki? Unajua mafanikio ya nani, nyimbo moja Burna Boy Kilomita, uje kufananisha na nyimbo ya Tandale? Hebu jamani tutoke huko, tuwe serious. Yaani tuwe serious. Mfano tuchukulie tu nyimbo ya Kisiu Daniel. Hii ngoma alotoa oh lo lo lo, unaweza kufananisha kweli na ngoma yote ya Diamond? Hii ngoma imetikisa dunia. Huwezi kusema kwamba unataka kutoka kwenda kushindana nje wakati ndani hujamaliza. Ah, watoto wenyewe tu washika mkono na kutia chafya. Wewe unataka kwenda nje. Eh? Kweli kabisa tuweke bato sasa hivi hapa Konde Boy na huyo msanii wao Diamond. Sasa hivi huyo Diamond anatoka. Eh? Vizazi vya sasa hivi hapa inajulikana kabisa Tembo ndo kila kitu. Konde Boy, Harmonize jeshi, ana majina mengi kama hela. Unataka kuja kumfananisha na huyo? Mtu ameshaishiwa sasa hivi hamna kitu, mimi nakwambia. We, sure nakwambia.
Unamtetea hivi Makonde wewe?
Ah, sio kwamba namtetea, mimi napenda muziki mzuri. Yaani mimi hata nikiwa nimetulia nini nakula muziki mzuri. Harmonize anajua.
Kwa hiyo Diamond alizingua kusema kwamba yeye hawezi kushindana, yani hataki kabisa kushindana na wasanii wa nyumbani.
Hata mashabiki zake wenye akili timamu hiyo kitu hawezi kuiappreciate. Yaani mimi wewe shabiki yako afu unataka kuniaminisha kwamba eti mimi bora zaidi kuliko mwingine yoyote hapa Tanzania. Kuna mtu ambaye ana kwenye simu yake ana nyimbo za Diamond peke yake? Eh? Hakuna kitu kama hicho. Hata kwenye simu lazima uwe na nyimbo tofauti tofauti kutokana na jinsi unavyozimia ile. Umeona? Kama mimi sawa, si mimi timu Konde Boy, Jeshi Tembo. Umeona? Ngoma Diamond mimi ninayo moja tu kwenye simu yangu.
We.
Yeah. Nina nyimbo moja tu ya Diamond Ya Wanda, ile Wanda ndo nyimbo ambayo ninayo mimi kwenye simu yangu, ndo ambayo naisikiliza.
kwenye simu.
Umeona?
Nyingine?
Nyingine zote za Konde Boy. Yeah, nyimbo zote nilizokuwa nazo mimi za Konde Boy. Kama zipo za wasanii kadhaa, lakini nyimbo nyingi ambazo nilizokuwa nazo mimi ni za Konde Boy. Umeona? Na nyimbo ya Burna Boy, na nyimbo za Burna Boy, nyimbo ya Diamond ni hapa hii. Wanda ndo ambayo ninayo mimi. Sasa angalia kutoka hapa kwenye Diamond mpaka kufika hapa kuna nyimbo za Harmonize ngapi? Eh? Kuna nyimbo za Harmonize ngapi hapa? Ukishusha, unashusha, kuna nyimbo za Harmonize ngapi? Kuna nyimbo za Ibra ngapi? Eh? Kwa mimi ninaposema mimi kwamba Konde Boy na maanisha. Yaani sisemi Konde Boy kwamba kubahatisha. Sawa? Yeah, na jezi yangu mimi nimeandika jeshi. Umeona? Kwa hiyo sibahatishi. Umeona? Sijamkataa kwamba Diamond hajui kuimba. Kwa upande wangu mimi labda simuelewi. Kwa hiyo hawezi kujisema kwamba mimi ndo najua kuliko fulani, mimi najua msanii fulani. Hakuna kitu kama hicho. Kuna wasanii walikuwepo huko wakina Inspector wanaimba mpaka unalala ndani usingizi. Umeona? Kuna wasanii walikuwepo wakina Mr Nice, kuku kapanda baiskeli, tumeruka sana. Sawa, wako wapi sasa hivi? Kwa hiyo kuna kila kitu unachokifanya kina mwanzo na mwisho. Akubali kwamba mwisho wake sasa hivi tayari.
Nyange.
Yeah, akubali kwamba sasa hivi mwisho wake tayari, aachie vijana.
We.
Sure.
Aenda kale mafao.
Sasa hivi aendelee kula mafao. Sasa hivi tutaanza kupishana ATM, mzigo umekata ndani.
Si ndio inavyokuwa? Kwa sababu kuna ile unatumia za ndani mpaka inaisha. Ukishaanza kupishana na ATM tu, unajua hapa ngoma hamna kitu, anasikiliza zile zile za YouTube. Kwa hiyo ukishafikia huko baba, inakuwa wewe show huna. Kuna ngoma moja hivi hiyo ya Harmonize inaitwa Champion. Hatari. Kuna ngoma sasa hivi hapa ameachia na wale jamaa wale, furaha ni kunywa na marafiki. We Harmonize hatari sana. We hatari.
Kwa hiyo Mondi akienda Ufaransa akiimba ngoma nenda kamwambie, hakuna anayeelewa.
Yaani watu ndio kwanza wanachukua glasi wanashushia. Hawaelewi. Kwa sababu kuna ujue baadhi ya wasanii wetu wakiendaga huko nje wanatudanganyaga sana. Yaani wanakuambia nimeenda kupiga bonge la show. Kumbe yani kwa kikule ni kawaida sana. Lakini jinsi utakavyoletewa wewe kwenye simu, utakavyoonyeshwa, yani unaona kama umeenda tu kupiga show wapi Buliaga. Si unajua zile? Yani ile ni sehemu ya kawaida sana kwa kule, yani kawaida sana. Huwezi kwenda kwenye jumba hilo kubwa hapo kaanza kujiappreciate nimeenda kupiga show mimi world huko, nimejaza nyomi, ukapiga show wewe na Bana Boy. Ujaze nyomi na Bana Boy huyu huyu mzee wa kilomita. Tuweke bado kabisa sasa hivi hapa kwamba bana Boy anapiga show hapa. Sawa. Davido anapiga show hapa. Umeona? Diamond anapiga pale show. Yaani ale akisema tu oh yani aje Mwangi unajirudia maspika nagongana tu ndindi hamna kitu. Umeona? Lakini ile yule Bana Boy tu akisema hey guys my friend zile akiweka tu hivi watu wanaamba wenyewe kilomita mado hatari. Umeona? Ndio kitu ambacho anachofanya sasa hivi Konde Boy. Tukienda huko Mboi huko. Bwana yeye Tembo leo yuko nyumbani. Njia barabara zinafungwa kabisa. Bwana barabara hii leo haitumiki. Bwana barabara hii haitumiki. Tembo na jambo lake.
Kuna watu wanasema labda una chuki binafsi na Nyange.
Mimi sina chuki, tunachozungumzia mziki. Mziki wa kweli. Sawa? Mziki wa kweli.
Kwa hiyo hauna chuki kabisa na Nyange.
Chuki hata kidogo. Mimi mtu maskini kama mimi, shule yenyewe sijasoma, yani nimchukie tu mtu? Hakuna. Tunachozungumzia ni mziki. Yani hapo kwa sababu sisi wa Tanzania tupo tuna kawaida moja. Yani wewe ukishakuwa unampenda mtu fulani, sawa? Hapo ukawa jamaa mmoja fulani hivi mwelewi, mashabiki wanakuchukulia tofauti. Ah, huyo njaa huyo. Si mnaona huyo povu, hata kula, anatafuta umaarufu.
Tafuta ujiko.
Wewe mimi hata kusoma sijakula. Si hata kula kwa hapa nilipo sijakula. Sio kwamba namchukia. Kweli amefanikiwa, lakini kimziki sasa hivi kuna watu ambao tayari wanataka kumpita yeye. Kwa hiyo asijiaminishe. Na mtu akitaka kukupita usilete chuki. Sijui za kupiga simu wewe, polisi vamia hapo. Mambo gani haya? Yaani mtu mwenyewe umemtoa mwenyewe, lakini kumplomo huwezi kumplomo. Yaani Harmonize katoka kwa Diamond. Yaani huwezi kukuta Harmonize Diamond anamplomo Harmonize hata siku moja. Wewe uliona maisha hayo. Oh, ndio yale aliyosema mama yake. Harmonize akipiga chafya, mwanangu umeona anakupita huyo. Ndio kilichobaki sasa hivi. Umeona hamna kitu. Kweli anapambana kivyake vyake, sio msanii mbaya, ni msanii mzuri, amepeperusha bendera ya Tanzania sawa. Kwa upande wangu mimi msanii ni Tembo. Huwezi kunilazimisha mimi nishabikie Nyange.
Nyange.
Umeona chupli chupli, uongo uongo mwingi sana, huwezi kunidanganya. Umeenda kufanya India huko show, wanaelewa kuchikuchi, unakuja hapa unatuonyesha klipu za kipande kidogo. Zungusha kamera. Yaani wala kina Lukamba wakienda wazungushe kamera mpaka nje waone watu jinsi walivyoitika. Wewe unazungusha kamera pale tu. Show za mchangani, unaenda India kufanya show za mchangani huko. Utakudanganya, ache kudanganya danganya bwana. Sasa hivi hamna, kashapotea sasa hivi hamna kitu.
Neno moja kwa Harmonize, kijana ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kijana ambaye alikataliwa kabisa BSS, walisema kijana nenda karime korosho kule kwenu Mtwara huko.
Mi sio neno moja, mimi na maneno mengi sana kwa Harmonize. Kwanza aendelee kupambana, sawa, aendelee kupambana na watu ambao bado wanaamini uwezo wake, yani aendelee kuwashika mkono. Yani na wao wana ndoto zao, waendelee kufanikiwa ndoto zao, kwa sababu sio mchoyo wa fadhila. Umeona anashika watu wengi kwa sababu sawa, hata ukisaini Konde Gang leo sio lazima kwamba kila kitu amalize wewe, unatakiwa wewe mwenyewe kwanza kuna vitu ujiongeze. Sawa, kuna vitu vingine lazima wewe mwenyewe ujiongeze. Umeona? Amewashika mkono wengi na aendelee kupambana hivi hivi. Hao watu mpaka wajambie pwani. Waendelee kunywa chai na karoti. Yaani hawa sindano ile ile.
Ali Yanga Moja sana mwanangu.
kama kawaida, jeshi. Tembo, mtu hatari sana. Lazima mwaka huu wakae kimya na Kimya na ile nyimbo yao ile waloitoa ile sijui mawazo sijui nawaza.
chukia.
Yaani ndo yale yale tu. Sasa hivi yeye ndo apokei simu. Maana ile sijui hata Harmonize nikimpigia yeye ndo apokei simu sasa hivi. Wote wamekimbiana. Baba Levo yenyewe uchawa umeishia njiani sasa. Baba Levo asikiki mtandaoni, haonekani, wamekimbia. Wewe uchawa Baba Levo sasa hivi unausikia. Kimya. Hela hamna, njaa. We, mbaya sana. Njaa isikie hivyo hivyo. Hakuna uchawa wala nini sasa hivi. Baba Levo kimya, chali. Kina Juma Lokole kimya, chali.
Dadeki. Kila ukimfanyia fitina yule mtoto bado amesimama, mara sijui amchukue nani Juma nani yule Mwijaku wamteke, mara amchukue Chibaba wampe promo, mara za uongo uongo, ya, kimya. Tembo kasimama vile vile dadeki. Mtu hatari hiyo tembo. Kama kawaida maneno yake yale yale tu, hata ukienda kwa mganga kashazika toka mwaka huo. Dadeki. Ukienda tu huyu mtu kashazika toka mwaka huo, ukitoka unamsikia tu kwa nani anaachia dude. Mtu hatari huyo.
Moja sana hali yangu.
Dua dua haina noma.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV